Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwa ufupi bajeti hii ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2020/21. Tangulia kumshukuru Mungu kwa kunipa afya nikawa na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu leo hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri Dr. Philip Mpango kwa hotuba yake nzuri, nampongeza sana. Lakini nipe kibali pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wake Dr. Kijaji, Katibu Mkuu Dr. Doto, manaibu katibu wakuu, watendaji wote wa wizara, ni pamoja na wakuu wa taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara hii kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Wabunge wenzangu wameshayasema, sina haja ya kuyarudia, lakini pia hata kule Arumeru Mashariki neema hiyo tumeiona. Naomba kucomment kidogo kwenye sekta ya benki. Nampongeza waziri na watumishi wote wa wizara yake kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kusimamia sekta ya benki. Tumeona benki ikikua, benki zikiimarika na hata mitaji ya msingi kukua kwa asilimia 16.8. Kwa kweli nawapongeza sana. Lakini pamoja na mafanikio hayo, Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya waziri sijaona benki za wananchi, community banks. Maana yake ni kwamba community banks zote zimefutika kwenye soko kwa sababu ya hitaji la sheria, hitaji la mitaji kisheria. Na kule Meru tulikuwa na benki ikiitwa Meru Community Bank, nayo ilikuwa victim, iliondoka kwenye soko mwaka 2018 Januari kwa hitaji la mtaji wa shilingi bilioni 2 kama minimum capital. Na baada ya pale kilichofuata ni DIB kuingia katikati na kulipa wadau kwa kiwango cha juu kabisa shilingi milioni 1.5. Lakini ninajua kuna mtu mmoja alikuwa ameuza shamba lake akapeleka fedha shilingi milioni 40 kwenye ile benki. Kesho yake benki ikafungwa, alipata pressure. Mpaka leo hakuna mtu anayejua nini kinachoendelea. Naomba waziri angalau atuweke wazi kwamba ni kitu gani kinachofuata, kwa sababu kule wananchi wanaendelea kuulizia kwamba nini kinafuata sasa hivi. Mheshimiwa Spika, naomba unipe kibali pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wangu wa Arumeru Mashariki kwa kuniamini kipindi chote cha mwaka mmoja sasa hivi ambapo tumekuwa hapa, na nipende kuwaambia kwamba yale machache waliyoona, ile kazi ndogo waliyoiona kwa mwaka mmoja huu ni za rasharasha, bado za masika zinakuja. Naomba waendelee kuniamini, lakini pia niwaambie kwamba hiyo neema sio kwa sababu yangu mwenyewe, ni kwa sababu tunaye Rais makini Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa kweli amekuwa mahiri sana katika kufanya kazi zake, miradi mikakati, utekelezaji wa ilani. Haya yote ndio yakanifanya na mimi nikawepo hapa na kuyafanya yale machache ambayo yameonekana kule. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii sasa kushauri serikali iangalie namna ya kubadili sheria kidogo, kwamba hizi benki, kwa mfano benki za wananchi kufutwa sio jambo jema sana, kwa sababu zilikuwa zinabeba watu wanyonge watu wanyonge wa vijijini. Ingekuwa jambo jema kama ile DIB badala ya kulipa stakeholders ichukue zile fedha.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.